Na mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka wa 2022, ripoti zimechipuka kwamba ndege ambayo ilikuwa imembeba waziri wa transport Mheshimiwa Kipchumba Murkomen imeweza kuanguka kule sehemu za Baringo masaa machache tu baada ya ile ndege kuinuka na hatimaye kupoteza mwelekeo kusababisha ile ndege iweze kurudi pale na kuanguka. Na kulingana na vile ambavyo hizi ripoti zimeweza kuchapishwa siku ya leo, zinasema ya kwamba a helicopter ferrying cabinet secretary for transport and roads Kipchumba Murkomen was on Saturday, March 9th involved in an accident. The accident occurred while the helicopter was attempting to take off before it crashed back to the ground in the Mwachon area in Baringo County. Also in the helicopter was the Kenya Airways Authority Chairman Caleb Kositany. Kwa hivyo Kipchumba Murkomen ndani ya ile ndege hakuwa peke yake, bali pia chairman wa Kenya Airways Authority Caleb Kositany pia naye alikuwa ndani ya ile ndege. Lakini sasa mtazamaji wangu, ripoti tunazipata ya kwamba hawajaweza kuumia na tayari hao wawili wameweza kukimbizwa hospitalini. According to witnesses on the ground near the scene of the accident, the plane crashed just after taking off the ground. However, confirmed that the crash was more of soft landing. Kwa hivyo ile ndege haijaweza kuanguka vibaya, mtazamaji wangu, kama tu vile ambavyo unaona kwenye hizo picha ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii, ni ndege ambayo haijaweza kuumia mahali. Na mtazamaji, maofisa wa usalama pia wameweza kufika haya maeneo hili kubaini na kuanza uchunguzi ama upelelezi ni kwa nini ile ndege iliweza kuanguka ama kilichosababisha ile ndege iweze kupoteza mwelekeo na kurudi pale ardhini ikiweza kuanguka. Na mtazamaji wangu, nakukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.